Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Umetoka kushinda leo lakini unakaa kama hujaridhika hivi, kama umepoa poa hivi.
Hamna, nimeridhika, mbona safi. Safi sana.
Ugenini mabao 2-0.
Ugenini ndio. Sisi ugenini mara nyingi huwa ndo tunashinda zaidi.
Sasa mbona kwa IF hamjashinda?
Hamna, pale ni kiwango tu, maana wachezaji walikuwa wamechoka. Ndio.
Wapo watani zenu wameshaanza kusema kwamba mechi ya leo ni mechi ya mchongo.
Hamna.
Ushindi umepatikana kimichongo.
Kimchongo vipi? Kuna goli ambalo limefungwa kibahati mbaya kwa kubahatisha, kuna goli offside?
Kweli ya mchongo huo. Magoli za mchongo hizo. Na magoli za mchongo.
Hakuna. Sasa anaongelea nini?
Goli ya msaji ya F funga niyo.
Hawa shabiki za Simba, yani hawa sasa hivi wanaumia.
Sasa ni sasa ongelea timu yako.
Pointi walitegemea kwamba tutaziangusha wapi? Kwa Namungo.
Ongelea timu yako.
Hatimaye wanashangaa Namungo naye chali.
Ongelea timu yako, ongelea timu yako.
Prison walimtegemea, Prison naye chali. Mwisho wa siku ndio hivyo. Wamebaki nafasi yao ya tatu. Wanashindwa hata na Azam. Nafasi ya tatu. Uko wapi wewe?
Kwa hiyo wanakwambia ushindi ambao mmeupata leo na waweka kileleni pale.
Sio ushindi huu, ushindi wa juzi dhidi ya Prison ndio umetuweka kileleni.
Pili mshinda.
Sasa mnazidi kuwajihakikishia nafasi yenu.
Ndio. Sasa ubora wa kikosi.
Pili mshinda.
Mnashinda ushindi wa kishindo tunasema mabao 2-0 ugenini.
Asante. Kweli tumeshinda na tumestahili kutokana tuna timu bora na tuna wachezaji wazuri, na hilo liko wazi linajulikana.
Mbona mmeshinda lakini unaonekana kama umepoa, kama hauna furaha?
Umeme umekatika, umeniharibia siku umeme.
Umeme umekatika.
TANESCO anatuzingua.
Bwana, ushindi huu ambao umeupata ugenini dhidi ya Namungo, wananchi mmeupokeaje?
Tumefurahi sana, tumefurahi na ni mwendelezo mzuri kutokana unaona jinsi ya timu yetu ilivyokuwa bora, na sasa hivi tumewazidi wapinzani wetu pointi 4, si ndio? Ina maana tuko pale juu. Ina maana lazima tufurahi, na kama viongozi wa ligi sasa hivi tunaongoza kwenye ligi.
Mnaongoza ligi.
Tunaongoza ligi.
Bangala anaweka mechi za ugenini, Bangala yuko vizuri bwana. Alitoka kwa KF bao la kwanza kabla ya kurudishwa, lakini leo anaweka tena ugenini bao la kwanza.
Kifupi Yanga tuna wachezaji wazuri. Yaani hususan wachezaji wote wa Yanga ni wazuri kama mwenyewe unavyojua. So Bangala, Lomalisa, Aziz Ki, Faisal, wote wale wanawekaga kambani. Sema ndo hivyo, uzuri wa wachezaji wetu ndo umefanya mpaka leo tumeshinda mechi. Japokuwa wenyewe leo inaonekana Namungo sana walimpania Mayele, lakini leo Mayele hajawaweka, kaweka Bangala na mwenzake nani huyo?
Mlikuwa mnamkataa tu Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda bana, kuna kipindi anakuwa yuko fiti na kuna kipindi anakuwa kama ana lose, lakini ndio mpira. Hauwezi kuwa na performance nzuri miaka yote. Kuna kipindi utakuwa na performance nzuri na kuna kipindi ambayo unaweza ukawa umeshuka kiwango. Kwa hiyo ndio hivyo.
Baada ya kuweka leo, wananchi mnasemaje? Aendelee kuwepo Yanga au dirisha dogo akatafuta changamoto nyingine?
Bado ni mapema kwa sababu yule mchezaji kaja sasa hivi toka alivyotoka kule Berkane ana kama naweza nikasema hata miezi mitano sijui kama imefika. Kwa bado ni mapema, tumpe muda kama miaka miwili, mwaka mmoja tujue zaidi hapo.
Mnaongoza ligi.
Tunaongoza ligi na ni kawaida yetu kuongoza ligi, na kuna watu wanakaa kileleni pale kwa masaa kama status ambao ni Simba. Kwa wenye nafasi yetu tumerudi pale juu.
Simba anakuambia kwamba Yanga msimu huu hamwezi kuchukua ubingwa. Wao wako vizuri zaidi. Kwa wanaamini kabisa nyinyi mtapoteana tu.
Wakina Simba wenyewe wale wameshafeli mpaka dakika hii. Simba wameshafeli na liko wazi. Wenyewe wanajua mashabiki wa Simba kwamba Simba washapoteana. Umeona? Timu ile haina performance. Wakina Kibneni si walangada kama unavyowaona hapa na goli anapiga juu. Kwa hiyo ni mpaka hapo inavyoonekana tayari washafeli.
Bwana, shukrani mwananchi.